Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Tayib, nukta ya tatu, Shafi baada ya kupotosha maneno ya Sheikh Jafar, Allah muhifadhi, akaja akasema maneno hatari mno, maneno ya mtu aliyekosa tarbia, malezi ya kisalafi, maneno ambayo yametoka kwa mtu ambaye amekosa misingi madhubuti ya masalafi au ya da'atu salafia. Na haya ndio maneno yake Shafi. Shafi anasema hivi: swala la akili katika dawa wanalizungumza sana ikhwani wakiwa wanafundisha tarbia. Katika vitu wanavyovipenda sana maikhwani katika mashule yao ni tarbia, elimu ya malezi, suluki, usulubu dawa. Kwa nini? Ni kwa sababu ni watu wazembe katika dawa. Kuna mambo yao wanataka wayapitishe kizembe zembe. Haya ndio maneno ya huyu Shafi. Haya bwana, Allah tuhifadhi. Twende katika nukta tu ya msingi. Haya maneno ni hatari mno, haya yana milahadha mingi, na nitataja baadhi ya milahadha ifuatayo. Mulahadha wa kwanza katika haya maneno ya huyu bwana, makusudio ya huyu Shafi kuyataja haya maneno baada ya maneno ya Sheikh Jafari kwenye muhadhara wake ni kutaka kuwaambia watu kwamba Sheikh Jafari ana mambo ya kiikhwani. Sawa? Yaani ndio makusudi yake huyu. Anataka kuambia watu kwamba Sheikh Jafari ana mambo ya kiikhwani, kwa sababu hizi mada alizozileta Sheikh Jafari kwenye muhadhara wake wanazipenda sana maikhwani. Na haya ndio makusudio ya Shafi. Haya ndio makusudio ya Shafi. Na hili bwana ni jirongo mno. Huyu bwana ni jirongo mno. Na hili jambo alifanya sana. Yaani muongo. Haya. Yaani mtu muongo sana, na anatoa juhudi kubwa kuwaaminisha watu kwamba mashehe wana ikhwani. Hawa mashehe mnaona hao? Hao mashehe wana ikhwani, wana uhizbia. Shafi wewe, juhudi zote za nini hizo? Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Au umetumwa kuja kuvuruga da'atu salafia? Na shaka na huyu mtu. Masalafi, mtizameni kwa jicho la pili huyu mtu. Wallahi na shaka naye, wenda huyu akaja akawa ametumwa kuja kutahadharisha da'atu salafia, kuja kuharibu da'atu salafia huyu, wenda huyu. Na wallahi hutofanikisha katika hilo. Hutofanikisha, kalla, hutofanikisha katika hilo. Kwa hiyo Shafi huo ndio msimamo wake kwa mashehe, kwamba hawa mashehe wana uhizbia, wana ukhiwani. Huo ndio msimamo wa Shafi. Sawa eh? Lakini anaogopa tu kutoka wazi na kutamka moja kwa moja, jamani, 1 2 3. Yani anashindwa tu kufanya hivyo, lakini huu ndio msimamo wake. Huu ndio msimamo wake. Lakini bado tu hajatoka kutamka moja kwa moja hadharani hivi. Sema tunaona tu kwa baadhi ya mashehe anayasema hayo katika kijamii, kama alivyosema kwa Sheikh Munawi, Allah muhifadhi, kwamba atamyii, yani Shafi ni mvurugaji jamani, ni mvurugaji yani mvurugaji mno. Kwa huo ndio msimamo wake, na hayo maneno anayasema kwa kuyaficha ficha na kuyafumba fumba, alafu baadaye anakuja ajinadi kwamba yeye ni mwanaume shujaa, haogopi chochote. Mwanaume huyo shujaa, haogopi chochote na wala hanyamazi batili. Hasa kama kweli wewe ni kidume, wewe ni mwanaume shujaa, hauogopi chochote, jitokeze, toka uyaseme wazi hayo maneno, toka uyaseme kwa mashekhe kwamba hawa mashekhe ni mahizbi, hawa mashekhe wa tamyii. Toka hiyo itikadi yako ambayo unayo, toka njoo uitoe sasa kiujumla kwa maneno yako tuyasikie kwa sauti, jitokeze useme. Kadhabu, jirongo la kimataifa yule. Na ndio maana nasema huyu bwana, huyu Shafi, kuna hatihati huko mbele, Huenda akaja kuwa ni raisul kadhabin, rais wa waongo. Watu chukueni tahadhari na huyo mtu. Mulahadha wa pili, hawa ikhwani kuizungumzia kwao tarbia sio sababu ya sisi masalafi kuacha kuzungumzia tarbia, eti kwa sababu maikhwani wanaizungumzia tarbia katika mashule yao, wanapenda sana tarbia. Hiyo sio sababu sisi masalafi tukatazike na tukomeke tusizungumzie tarbia na tusizungumzie masala ya suluki. Hapana, bali sisi masalafi ndio wenye haki zaidi ya kuizungumzia tarbia ya Kiislamu. Sisi tuna haki zaidi na kuwalea watu katika misingi hiyo. Sisi masalafi tuna haki zaidi kuliko hao maikhwani. Sawa? Kwa sisi tuna haki zaidi kutokana na umuhimu wa tarbia katika hii jamii ya Kiislamu, na kwa sababu tukikaa kimya sisi, basi tutawapa fursa wazushi, tutawapa fursa hawa wazushi. Na nikufundishe kitu kifahamu, nikufundishe kitu kielewe vizuri. Ahlu sunna masalafi wametilia umuhimu jambo la tarbia na suluki, wametilia umuhimu sana hili jambo. Ila madamu wewe hujui misingi ya da'watu salafia, madamu wewe ni mjinga, ndio maana wapata tabu, na ndio maana huelewi unaongea lipi, huelewi unasema lipi. Na Sheikh Albani Allah mrehemu anasema, walladhi narahu wala nashukku fi dhalika huwa ma nudandinu hawlahu fi mithli hadhihi almunasaba mimma nusammihi bitasfiyati wattarbiyati la budda min hadhaini arruknaini alasasiyaini litahqiqi alislahi almanshudi li'adati almuslimina ila izzihim alqadim. Sikiliza haya maneno Sheikh Albani. Sheikh anasema walladhi narahu wala nashukku fi dhalika, na kitu ambacho ninakiona na wala sina shaka nacho. Sawa, huwa ma nudandinu hawlahu fi mithli hadhihi almunasabati, ni hiki ambacho ninachokizungumzia sana katika minasaba kama hii. Mimma nusammihi bitasfiyati watarbiyati, nacho ni hichi ambacho ninakiita tasfia na tarbia. Sawa, la budda min hadhaini ruknaini alasasiyaini litahqiqi alislahi almanshudi, ili kuhakikisha inapatikana islahi inayotafutwa. Liiadati almuslimina ila izzihim alqadim. Mnaelewa vizuri haya maneno? Sheikh Albani anazungumzia jambo la nini? La tarbia, jambo la tarbia. Anasema liiadati almuslimina ila izzihim alqadim, kwa ajili ya kurudisha nguvu ya Waislamu, kwa ajili ya kurejesha nguvu ya Waislamu iliyopotea. Haya maneno Sheikh Albani yapo wazi kabisa, azungumzia masuala ya tarbia. Sikiliza haya maneno ya wanachuoni wa kisalafi, ujue kuwa wanaotilia umuhimu katika jambo la tarbia ni ahlu sunnati wal jamaa, ni masalafi tangu kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka hii leo, na wala sio hao maikhwani ambao ni waongo kama wewe. Sio hivyo, bali ni masalafi ndio wanaotilia umuhimu jambo la tarbia. Mulahadha wa tatu, haya maneno yako wewe kijana ni machafu mno, kwa sababu ndani yake kuna tani kwa wanazuoni wa Kiislamu, kuna tani kwa wanazuoni ambao wametilia umuhimu jambo hili la tarbia. Pia kuna dharau katika haya maneno, kuna dharau katika jambo la tarbia na suluki. Pia umewatweza wanazuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa kwa haya maneno yako machafu. Umelitweza somo la tarbia na somo la da'wa kiujumla.
Halafu unapoambiwa unafanya kiburi, unajifanya jeuri, unajifanya wewe ndo msela nondo, minywele waya, ngumi jiwe. Kiburi kilimwangamiza Ibilisi laanatullahi alayhi. Kiburi kwa iko. Sasa nakwambia kiburi chako safari hii kitakutokea puani. Usipoidiriki nafsi yako mapema, huu mwendo ambao unakwenda nao ambao sio sahihi, usipobadilika, wallahi mwisho wake utakuwa mbaya. Mwisho wake utakuwa mbaya, utapinda kama walivyopinda kina Misiame, utapinda kama walivyopinda kina Abuzagari, utapinda kama walivyopinda watu wengine waliopinda huko, wazushi, wapotevu. Na huo ndio mwisho wako utakuwa huko, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Na wallahi wewe lau kama ungekuwa unajua kwamba masalafi wako bize sana na mambo yao, wako bize sana na elimu, usingekuwa unaongea utumbo kama huu kila siku. Yaani kila siku Shafi, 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 Shafi. Shafi ni nani? Unaharibu kila siku. Haya unayofanya muda huu, unayofanya kipindi hiki, ni udhalili na fedheha ambazo zimekupata kabisa. Yaani umekuwa ni kituko, kichekesho katika jamii ya kisalafi. Idiriki nafsi yako ndugu yangu, idiriki. As-sadiquna yadumu amruhum walkadhabuna yanqati'u amruhum. Wa kweli jambo lao linadumu siku zote, na waongo jambo lao linatoweka, halidumu. Diriki nafsi yako. Wewe unaenda wapi wewe kila siku? Yani kila siku Shafi, Shafi. Ukienda huko jamani kulikoni? Shafi. Wewe unasemaje huko? Shafi. Wewe Shafi, Shafi. Yaani wewe ili mradi utajwe tu. Yaani haijalishi umetajwa sehemu gani. Yaani ili mradi tu utajwe. Huu mtihani wallahi. Huu mtihani. Idiriki nafsi yako na ihurumie nafsi yako. Ihurumie nafsi yako. Usipofanya hivyo, wallahi thumma wallahi, utakuja kupata majuto. Wama tughni nadama in nadimta illa nadama. Kwa hiyo ihurumie nafsi yako. Masalafi wako wazi, masalafi wanajitambua, masalafi wanajielewa, wanajua la ukweli lipi la urongo lipi. Ihurumie nafsi yako. Na hii ndio majlisi yetu ya 11, na insha Allah tutakuwa na majlisi nyingine ya 12 biidhnillahi alkarim. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.